Aina nyingine katika aina za talaka kulingana na mgawanyo, kuna talaka ambayo ni sarih na kuna talaka ambayo ni kinaya. Sarihi ni lile tamko ambalo likitamkwa maana yake ni talaka. Kimwambia mwanamke nimekuacha wewe si mke wangu kuanzia leo, hiyo ni talaka inaitwa sarihi. Ama kinaya ni yale matamko ambayo kama vile yako baina baina, nenda kwenu, sikutaki tena, nenda kwa wazee wako, chukua vitu vyako uondoke. Sasa hii kinaya ikiwa kuna kadhi atakuuliza, sababu kinaya yategemea nia wakati wazungumza. Ile sarihi haina habari, mimi lakini nilitamka sikunuia, innamal a'malu binniyat, hakuna mambo hayo. Tamko la wazi ni talaka, hata kama ulikuwa wamtisha. Yofahamu mimi nilikuwa tu natingisha kibiriti. Kibiriti kimetingishika hicho. Hicho kibiriti kishatingishika kama kishadondoka. Lakini yale matamko, nenda nyumbani, rudi, sitaki kukuona hapa, kama umekusudia nia yako ni talaka, inakuwa ni talaka. Kwa talaka ya kinaya, hii kinaya kinachozingatiwa ni nia ya mwanaume wakati ima atamka tamko hilo ambalo sio sarihi. Na inaingia katika alkinaya talaka iliyoandikwa. Talaka iliyoandikwa yategemea nia ya yule wa mtu wakati anaandika. Wakati unaandika talaka, kama nia yako kweli talaka, basi hiyo ni talaka. Kwa mfano mwanamke anafua kanzu, anakuta karatasi imeandikwa Fatima binti Muhammadi, nimekuacha talaka moja. Hukumpa wewe, aikuta huko siku ya tatu ya nne tukauandike mwenyewe, afua nguo, imeandikwa. Hii talaka ambayo imeandikwa, na hii ni kauli ya jumhur, ni kinaya. Mume wakati anaandika alikusudia amwacha, kama alikusudia hivyo nia yake hiyo ni talaka. Kwa maana sasa hiyo ataulizwa ni kadhi au mashekhe au mawali, maana huyo kakuta nilikusudia hivyo, nilikuwa sijampa tu, nile wewe sekola huba. Na mtu kaandika mwenyewe alafu ana wewe sekola huba. Unajua wewe sekola huba ile kuitoa, wanatalaka kuitoa nao ujikaze. Zikana mwanamke akusumbua lakini wampenda. Sipo hiyo Na mke fedhuli mdomo lakini wampenda. Na sehemu nyingine ukifika wacheka cheka. Sasa ushaiandika ile, sasa nyingine kuile kuitoa ile waweza kuchukua wiki nzima ile. Mara wairudisha, nimpe leo, watazama mazingira. Kwa kuna sarihi na kinaya.